Sifuna na set you up na ataingia kwa mtego. But ya ukweli ukweli, as Nairobians pia tutakuwa jokers tukipanga lane tunaenda kuvotia Jalango as a senator.
Kwa nini na Jalango amefanya kazi Lang'ata?
Kazi gani?
Sinaonanga kipost pale ameweka picha, amejenga barabara, Security, wala vijana walikuwa wanaibia watu.
Kazi gani? Kazi gani? Sawa tu, kazi gani? Ah. Jalango amekimbia Lang'ata kwa sababu anajua hawezani na Abbas.
So kumaanisha wewe pia ni mtu wa basi.
Mi si mtu Abbas, si ni fact tu. Abbas amekuwa akifanya groundwork yake for the last 3 years. Jalango alipiga hesabu akasema, hii sitaweza.
Sawa. Hey guys, Stivo Lalla hapa, nimerudi tena kwa hii episode na niko na MC, scriptwriter, director, oh, the greatest showman to the world. So showman, karibu kwa our people.
Yes. Yeah, naitwa The Greatest Showman Ever, MC, writer, actor. Oh, award winning actor by the way. Nishaishinda Riverwood Awards.
Oh,
Ensemble before ikuje Kalasha ndo idominate, kulikuwa na awards inaitwa Riverwood.
uli win award through which movie?
Ilikuwa inaitwa aje? Unajua vitu za 2013 huko, but ilikuwa for best supporting actor in a film.
Oh, wewe una forget faster.
Eh.
Naona uko na tisho
Oh, hata before tuongee, Kuna msanii, huyu msanii ni mdeadly but ni mlazy.
ya msanii eh.
But kitu nampendea ni anajisukuma. So hii ako na ka EP na kam inaitwa
But before niseme hata kuhusu EP, unamsifu na unamcriticize at the same statement.
No, see the same way hata Khaligraph alikuwa anasema Masauti ni mdeadly lakini ni mlazy.
Oh.
So kama unapenda best yako namwambia ukweli. Ukweli ni we ni mlazy, juu si feel nini yako, but ni mse mdeadly.
Sawa kwa yeah.
Ni mse mdeadly. Mkitaka kujua mse ni mdeadly, wenda YouTube tafuta ngoma inaitwa Now You Know. Huyu mse ni mdeadly. Achana na Nyashinski, kuna yake. Ukisikia muziki tu vizuri, msanii anaelewa muziki. Ah. From arrangement, everything ilifanywa vizuri sana, production so good. So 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 good. So hii ni EP yake mpya. Unaona hapa amefanya fanya. Na unajua art ni art. Hebu ona. Ukiona tunajua huu ni msanii. There was a thought that went into even this picture alone.
Yeah. The creativity in it.
Unajua huyu si msanii aliamka tu akasema wacha nipige picha ama wacha tu ni ndo nisukume. So there's a thought process that ilienda kwa hii na nimeipenda sana. So watch out for this, it's coming, it's big. Mimi ndai support kwa pages zangu venye naweza.
The name of EP?
EP inaitwa Cadence Chronicles.
Msanii naye ni
Msanii naye ni H.
H.
Yeah.
So manzee, H, kwa hizo mambo tumekupatia manzee, tuma ya macho. Tuma ya macho bana.
Yeah.
So the greatest showman. Hebu niambie manzee, najua unajua siku hizi wanaume lazima ujenge body, shughuli shughuli hapa na pale. So nimekuwa nikiona pia na follow Instagram, naangalianga saa zingine umeenda zoezi. Zoezi la kupelekaje?
Zoezi napeleka fiti. Mi si kuwa mse wa gym. Mi si mse hata ungeniuliza like 3 years ago, sikuwa nataka stories za gym, but now when you look at it as a msanii in terms of branding, in terms of how you appear mbele ya client, venye unataka ubebwe na watu. Mi kama MC most of the time niko pale on stage. Ume sweat maybe nini, saa zingine unataka kurusha nini.
Patiana merchandise, eh.
So unataka kurusha na kitambi iko nje. Client anashangaa bana, msanii wangu unanichomea hapo hivyo. So it's all about even just branding.
The appearance.
The appearance, venye unakaa, venye una, and it's been a good journey. Sasa nime gym for like 2 years in a row. Imekuwa poa, imekuwa poa, inakusaidia by the mentally, physically una feel too fiti.
So jana kuna watu wanaendanga gym, wanalipa, lakini anakuja first day, second day, the third day anaepa. Sasa we kwa gym, nini ndio wange nakulemea?
Legs, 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 legs. Legs wanga noma, legs wanga noma. Legs, legs, watu wengi wana training twice a week, Monday na Friday. But legs wanga noma, noma, noma sana. Anyway, mimi ningependa kuambia msanii yote mwenye ana watch anasikia, branding is very very important. Hata si gym peke yake. Venye msanii unajipackage. Ukienda mbele ya client, saa zingine umeenda kwa client, you quote a certain price. Client anaangalia, huyu msee tuseme amesema 70 Gs bana, but msanii.
Is it worth?
Mi kama umeona show zangu as an MC, utapata niko na nguo ya hiyo show.
Yeah.
Utapata niko na videographer ama photographer. Utapata like kuna venye msanii unafaa kujipackage. Ukijipackage even client anakurespect. Si client ule peke yake, hata client anakam quote your show. Wewe pia ni your next client. Ana respect, anaona huyu msee by the way Anaelewa ni nini anafanya more than just the craft.
Yeah, true, true.
Kuna kitu unafanya inafaa kufanya stand out more than your craft yako. Sawa, we ni mwimbaji, we ni MC, we ni actor, then what next?
Yeah, unajua vile umesema msanii pia lazima jibrand. Nikakumbuka nikiwa na Virusi Mbaya, alisema unaweza itwa show na unapatiwa do, but hii pesa unapatiwa ni pesa kidogo, lakini client anataka kuona more than hiyo pesa. Kwa mfano umepatiwa 20K, lakini mavazi, the security, the group yenye uko nayo. So sasa una quote, for example imesema ni 70,000. Una quote pia za videographer wako nini, ama hiyo tu ni yako peke yako?
So when it comes to even payment, kuna tumesema client amekupatia 15 Gs but ana expect ufanye show ya 1 million. Mi wana view hivi: the moment you agree na client a certain price, it doesn't matter. Tumeagree unanipatia 2K, when I come to your show I'll give it ni kama umenipatia 1 million. Mimi sifanyangi show ya I don't know who is watching, I don't know my next client, and this is just for me even as a brand.
You do it your best.
Sitaki kuja kwa show yako, sawa, tumeagree 5 Gs ni sawa. Then mbona nifanye show ya 2 Gs ama mimi najijua, mimi ni the greatest showman ever. That brand I equated na any amount. Ndo umenipatia hata 70 Gs kwangu saa zingine naonanga ni kidogo, but I'll give it. Saa zingine I've been to shows where after performing client ananiita kana ananiambia, "Najua nilikupatia hiyo lakini hey, nitakuongeza kitu," kwa sababu anaona yeye mwenyewe anaona yeye mwenyewe venye umejipush, venye unaona the moment as an artist you agree to do a show, usha agree ndo hii pesa unapatiwa ni 500 unapewa, enda nayo kabisa, give it your all, your all.
Oh, vile umejipush kwa hiyo.
Haina ati turudi nyuma ati, ah, msanii unajua hata msee alini naonanga.
Alipata pesa kidogo
Hata as an actor saa zingine naenda set, artist mwingine atakuja aseme, "Mnajua hata hapa nalipwa pesa kidogo, acha tu nikuje late." Sana najiuliza, then mbona uliagree na hiyo pesa?
already by the you usha sign contract la ndaka.
Si basi ungekata tu do badala come shoot uanze kurusha tantrums nini.
Ungekata do uache
So mimi kama msanii, the moment I agree with you, ni aje, unanipatia 2 bob, mimi ndakufanyia show ya 1 million.
Bora tu agreement iko tu contract, shughuli inachapwa.
Na do umenipatia, mi shughuli inapigwa. Haimatter audience ni wawili, haimatter audience ni 1000, I'll always give it my very best.
Ah, umesema tukianza, umesema ukifanya zoezi au kwa umeanza hivyo ndo kaangalia sasa uanze kujipackage. Which means najua kila kitu leo si kama kesho. So the more days in a time na click, the more pia unaweza change mind. Na ulianza na movie which ukapata award. Uliingiaje kwa movie? Ama ukigrow ulikuwa tu zile za "I want to be an actor", ama juu ya life kusukuma ukaamua
Kenya ndo nchi moja, na nasema hivi because I've been to another country. Kenya ndo nchi moja art ainanga airespectiwi hivyo. Art ndo uanze art ni kuconvince mzazi sana, ama mtu mwambie wacha nifanye hii ndio ile shule ikikuja.
nikiongojea ile
So how I got into acting ni niliambia mzazi, si ndio hii nimepass KCSE but bado siendi uni saizi, si wacha nifanye hizi vitu za set books na get. So ni hiyo, hii ni segue tu, wacha tu nifanye tu, lakini ndaende yenye unataka. So before nije uni nilikuwa nafanya set books, nimefanya na Forever, fanya na kuna show nilifanyanga na Jicho twice, nimefanya fanya a couple of hizi set books. Then after hiyo ndio I met a guy called Bobby Buluma. Bobby Buluma akaniambia, "No, you're too good for set books, jaribu public shows." Tried a few public shows here and there at Kenya National Theatre, then nikapata my footing in the movie industry, and now I'm also producing a movie.
Yeah, si ndio nataka kuja hapo juu saizi ni director tena kuna konga na ingine ya outsource ma actors.
Casting director.
Casting director pia.
Ah, of which naipenda sana. So nilikuwa naexplainia hiyo sequence ya mi kuingia into movie ni set books.
Movie.
Wase wengi, any actor that wants to become great, anzia theater. Anza theater. Msee asikudanganya ati enda movie straight. Anza theater, because from theater you'll get direct feedback from wase.
For audience. Kwanza tu wako hapo.
Hata wasanii, I think msanii yote anataka kuanza, it's good for you not to just try your music kwa booth, YouTube ama nini.
Booth.
Saa zingine gather tu hata crowd watu wa 10 waimbie, wakuambie, na watu honest wakwambie, hapo change hii.
Ni vile umesema watu honest. Unajua kuna ule msanii anapiga kifua anasema mimi ni mnoma, mimi ni mnoma. Ukimpatia mic anasahau hata words zake. Juu the environment shamwambia yeye ni mnoma.
Wasanii wote
Sasa kuja mahali kuna wasanii wengine wanacheki pia anaogopa, asema na ni msanii anajitoa kwa hiyo list juu kulingana na vile field iko.
Lalla, mimi na believing mtu yote anasema ni mnoma, yeye ni mnoma. Ni tu maybe haja find footing yake. Ndio uanze kusema mimi ni mnoma. Kuna kitu wewe mwenyewe ushaona ndani yako, ukajiambia by the way mimi ni mnoma.
Sha feel.
So ni tu unahitaji watu wawili watatu kuaffirm we ni mnoma. But the people are only people through people.
True.
Mtu asipo affirm talanta yako, mtu asipo kuaffirm, utakuwa unaona tu eh.
Utakuwa unaogopa nini?
So hiyo kuogopa is part of it. Kuna one of the greatest actors alisemanga, the moment you go for a show as an artist na usikii tumbo joto, then you are not going to give it your best. So hiyo fear lazima ukuwe tense.
Lazima ukae na tense kidogo.
So ukionanga hata msanii amepatiwa mic, hizi open mic, ati je ni juu anapenda hii kitu sana, anaogopa ama anaweza angusha ama anaweza, yani kuna ako nayo.
The outcome itakuwaje? So anaanza kutense.
Ako nayo, ako nayo. Ndo msee aanze kusema mi ni mnoma hii kitu. Of course kuna mtu mwingine asemange ni mnoma until afungue like okay, we ni mnoma, but hiyo but ndo msee aseme yeye ni mnoma, achukue time yake aingie studio ama achukue time yake aanze kwenda auditions.
Ni zero. Bro.
Kuna kitu yeye mwenyewe ako nayo na amejiaminia.
Asha feel.
Maybe iwezi kuwa ati ni kuna watu wanaanza kama musician, then anagundua, ah, wait, mi ni mdeadly kuproduce. Kuna msee anaanza kama actor, anasema, okay, napenda acting but I think naweza direct poa sana kushinda hii acting.
Na kwa producer.
Na inakuanga pia poa kujua niche yako. Juu usipojua niche yako ndo utajipata unafanya kila kitu.
Yeah.
Utajipata leo we ni hii, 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 we ni hii. A good example ni mtu aliproducingi Johnny
KTN.
ya nani, nini anaitwaje? Johnny give me money. Igo Yemi Alade. Huo producer ni deadly sana as a producer, but as an artist ametoa ngoma mob, hakuna mse umsikia.
Nigeria song. Hata mimi nataka kuuliza ni ngoma yake ni kama gani? Jua tu ni
But ukienda YouTube uandike Skele Bobo, ako na mangoma. Ametoa mangoma, hakuna mse umsikia. But anytime umesikia ameproducia mtu mwingine, genius.
ngoma inaita. So niche yake ni kukuwa producer.
So ni poa pia kujua niche yako.
Ragot, nimeona which maybe naweza kuwa nimeiona vibaya, but street food ndio nadhani ilifanya tukajua kuandika congratulations.
Street Food Festival. First of all, acha niseme tu hivi. Big shout out to a lady called Eliza, Bugi, Mr. Ogega na Ndenya. Hao ni wase wamenipatia platform poa na wananilipa poa. Wananilipa poa as an MC.
Ona kona mwanaume akisema poa.
Ya, wananilipa poa. Alafu pia mshahara ichelewangi. Sasa unajua so street food mainly it's inaoliwanga Jamhuri Showgrounds. Ni mali food ina come ina showcase all street food that unapata Nairobi. Edition next ina happen on 28th February.
Febia.
Street food zote na kama kushowcaseiwa. Kuna over 50 vendors. Ni ngumu kupata vendors kama at one place at a go. Kila mtu anapatiana kitu tofauti. Kuna hadi watu watatu, kuna watu tu tofauti. Then to top it all, tunakuanga na live performances from different different artists. Kama hii edition Vijana Barubaru ndo
Wako hapo.
wana headline. Sorry. Vijana Barubaru ndo wana headline, of which is a good thing. So huko mi ndo their resident MC alongside a DJ called Lee the DJ. Si ndo watu resident huko.
So juu vile umesema ume big up watu wanne. So ilikujaje ndio sasa ukaanza kuwork nao?
Ah, good, good. How nililand gig ya Nairobi Street Food Festival is through Instagram. And that's why naambianga msanii, just post your content. Mi post anything yenye imekam kwa akili yangu at that particular time I post. So kuna time nilikuwa na post nafanya interviews, kuna time na post niko kwa nyumba ni kama na MC, kuna gig nikipata na nini nini. So Eliza akani DM the official account, ni aje, I've been seeing your thing, I like it, can we meet? I go like, mbona na kama conman, but anyway, what can we actually lose? Katuma namba yangu hapo. After like 3 weeks akanicall akaniambia ni aje, tupatane. So tukimeet aliniambia ni aje, I like whatever you're doing, acha ni receive. Skate. Ni aje? Yes.
Eliza ndo anacall.
Si wacha nikucall in the next 30 minutes tafadhali, nafanya ka interview.
Na times inakimbia.
Sawa. Aya, oh. Sorry.
Eliza akakucall akasema mumeet.
Eliza akanicall akaniambia ni aje, To meet, tukameet, finalize vitu mbili tatu details, then si tuna work sasa. Kapatiwa ka one year contract kwanza, tukapiga the whole of last year, tumepiga shughuli fiti, and this year we are moving forward. So msanii yote ako hapo nje bana, post your work online.
But that was your first MC job?
No, I've been MCing for the longest time.
Oh, mimi nakujua tu kama actor.
Oh. Okay, sawa.
So
Kuna mtu ananijua as an actor, kuna mtu ananijua as an MC, kuna mtu ananijua as a businessman. Kuna different different nini. I've been doing weddings.
Weddings before that one.
Yes, I've been MCing weddings for a very long time. Nimefanya maharusi kadhaa. Acha nikwambie one of the funniest story nishafanya ya harusi. Harusi, kuna harusi nishai MC manze. Unajua ile unashonanga nguo ya hii harusi. Nikapiga hiyo harusi, nikapiga harusi, nikamaliza. Hiyo nguo ikakaa kama 6 months, 6 to 7 months. Sijawahi vaa. So siku moja nasema, "Wait. Leo navaa hii nguo." Nikavaa hiyo nguo full tu. E, nikiwa super hivi napatana na couple. Sasa in your mind unajiambia,
Repeat harusi.
"Ah, nafaa si hizi nguo peke yake niko na." Unajua nani kaa tu anafikiria.
Oh, wanaonanga
Sasa anafikiria si hii, like actually hii ndio ya mara ya pili nimevaa hii kitenge na ilikuwa yote full.
tangu wedding unafanya tu hivi. The theme color. Lakini unajua hata walikuwa wanajiuliza, anaivaa kila siku na ifed. Hii materials ilikuwa noma.
Bana ilikuwa na sasa ni kutry, but in your mind hiyo conversation na kuchanganya. But anyway, after hapo nilipatiana hiyo nguo.
Ukaanza kujitetea.
Ilibaki nipatiane, ilibaki nipatiane, ilibaki nipatiane.
But umejua hata vile ulikuwa una feel hivyo. Labda ni wewe tu, hao walikuwa tu sawa. Hata walishasahau na nguo yenye ulivaa.
Maybe.
Labda waangalie clip ndio waseme, "Oh, MC alivaa hivi."
Maybe Alivaa hivi na kwanza navaanga hivi kila siku, ama alikuwa ametoka harusi ingine hiyo siku.
Lakini sasa wewe na the same theme. Theme color. Sasa unajua pia unaweza jiuliza. So Ragot, vile saa umeanza kudirect. Juu umekuwa hiyo ni UMC, si ndio? Sasa unafanya pia UMC na bado una direct. Ukatoka kuact ukafeel wacha ni direct. Unaweza tuambia about life ya kudirect vile iko compared to ya kuact?
Ni two different nini, ni two different settings. First, as an actor unafikanga everything is prepared for you.
Lines zako tu.
We ni bora tu kama na lines. As an actor ukifika, set is ready, everything is ready, mtu wa sound ako ready, ni hiyo particular scene, we piga, enda. But now as a director you have to be the one setting up hizi vitu zote.
Una visualize everything.
Lazima ujue hii room ya mse itakaaje, lazima ujue hii mood yako inafaa ikuwe aje. As a director lazima ujue, okay, kama kwanza una block shoot, umeanza na episode, umeanza tuseme scene 9 na bado mja shoot scene 1, so unafaa kujua hii scene 9 inafaa kuwa na feel fulani ndio tukishoot scene 1 ziendeane, continuity yake.
Continuity.
Lazima vitu zote zikuwe in synchrony. As a director pia time ya kuedit you have to be there. Lazima useme, "Ah, hii cut ndo lilipenda nini." So directing ni a different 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 kabisa. You get to work with all the actors. Unajua as an actor maybe nda work tu na wewe juu tuko kwa naye kwa hii scene.
Yeah, kwa hii scene peke yake ikiisha ni hivyo.
Then mi niende. But now as a director you interact with every single person, you interact with every department from camera, sound, light, of which ni challenging sana
Crew pia kushift from you to the person.
kushift ni challenging, but it's good, it's good.
So kwa hizo mbili gani una prefer?
Directing anytime.
Oh, sasa kupata tu stress lakini uko tu hapo.
Stress ya directing ni tamu na fulfillment yake ni ile time umeona product yako.
Yeah, the last product. Alafu vile watu wana respond. Iko hivi na hivi wanasema, "Oh, kumbe walifeel ilikuwa nataka ku give out."
Kwanza unajua as a director wewe unasema, "Eh, msee aliact poa." Kwa like, ah, hiyo siku hata kuwa na act poa, ni mimi ndo nilifanya act poa.
Wanachukua maua zake, unapita nazo.
Unachukua maua zake.
Saizi si umejua vile media yetu inasema na manews zetu. Unachikika mtu kama KMP walikuwa wanasema, oh, sijui kama ni allegations, but details ziko hapo, details ziko hapo. Unapata siku hizi that kama masculinity thing ya wanaume haiko.
Ya wanaume.
So sijui kama imekuwa pushed na wanawake wenye wako too feminist.
Si kwanza watu wa filamu tunajua tunaonanga sana. Inaanza kwanza from and I don't mean to disrespect anyone, but unapatanga watu wanafanya makeup sana. Lazima ukwema, "Oh my God, oh my God," uko hapo like, ah, ah, basi wewe ni chali bana.
Makeup artist.
So kuna venye tuna lose hiyo touch ya wanaume.
Umesema niko na kama watatu kwa Kwa akili yangu yani.
Eh, si unaona wewe umekuwa kwa ma film set umeona, and then when you watch movies una realize ni kama kuna message inapitishwangwa ya hizo vitu.
Yeah. Yeah.
Saa zingine una watch kitu on Netflix unashangaa na mbona character ni wa hiyo pande na I make sense sana.
Kwanza ni yule mwenye amepatwa zile words zenye zina touch.
Saa uko like hii ni message gani wana ni, lakini kwa society yetu ina dedi hata not because of female energy, ni because sisi wanaume, unajua the buck stops with us as men. Mi na feeling tu ni sisi wanaume tumeallow. Sijui kama uliona jamaa fulani alikuwa analia anakuwa auctioned. Kuna jamaa fulani alikuwa analia, alikuwa anakuwa auctioned, lori zake mbili zilikuwa zinachukuliwa, alikuwa anakuwa auctioned, alikuwa na loan ya 1 million amedefault. Analia bana, anapiga nduru, watoto wake wako hapo nini nini sana, angalia, anasema lakini ya zamani si tu tunafaa tu sort tu mambo yako minus the kids. Ah, mi nafikiria tu hivyo, nafikiria tu hivyo juu alikuwa anapiga nduru, watoto wake wako hapo, amelala chini, wanachukua mali yetu nini nini nini, but najiambia in my mind these people are not doing anything illegal, ni tu loan yao hujalipa, ndio maana wamekuja kuchukua nini yao.
But si wamekuja kuchukua. Na pia nilikuwa nataka kuambia sasa, pia vile alikuja kuchukua hizo vitu zao, watoto walikuwa hapo. Sasa man una react tu hapo, haitakuwa ile uja.
Mi naona mwanaume unafaa kufind tu venye utasolve shida zako. Shida lala lazima zitapata mwanaume.
Hiyo ni ukweli.
Mwanaume was meant to find solutions to problems. So problems lazima zitakupata whether you like it or not, whether it's business wise, whether it's
Hujaisikia waki advocate ama wakisensitize wanaume wache kunyamaza, wa speak out? Juu waliona if you are too manly ama you have that masculinity ya mwanaume, unaweza kuwa unaumia auongei.
Hii issue yako mtu anakubaliwa kucuss. Tunataka kusema that is bullshit. Kuambia wanaume waongee. Unajua kwa nini? Tuliua culture ya wanaume kuongea. Tuliua pubs, tuliua bars, tukazifanya clubs. Mi nikigrow up, wanaume walikuwa wanaendanga kwa bar.
Eh, wanao mi tuko wa meeting zao.
Mi tuko na ilikuwa ni wanaume peke yake. Wanawake ungepata hapo ni waiters nini nini, but tukakill hiyo culture, tukaleta mademu wengi.
Yeah. Saizi hata mademu wanaenda club kushinda hata
Sasa mwanaume anaongea nini? Na unafaa kuongea wapi? Ukiambiwa as a man, speak out, speak out. The moment you speak out to a female friend ama bibi yako, one time you're having an argument, utaambiwa hata ndio maana.
Zinatolewa kwa storage.
But kitambo kulikuwa na culture ya kuspeak out. Actually, mbona kitambo kuanga na rate ya wanaume kuji ice? Ikuanga high, haikuanga high at all, at all, at all.
Haikuwa hii by the
Ulikuwa unapata wanaume wako na wanafanya mambo yao because wanaume walikuwa wanajua si ni wanaume.
So namaliza kiwanaume behind the scene.
Si ni wanaume. Mi hata na believe si kwa ubaya. Mwanaume watoto wako wanafaa kukuona ukiwin more than losing. Time una lose, time life imekuchapa, unafaa kuambia, "Hey, not in the mood today. Hebu enda mchezo huko nje. Wewe ingia bedroom, find your solution."
Meditate.
Wanafaa kuona daddy is ever happy. Daddy is finding solution to our problems. Juu sasa if your kid comes to you akwambia, "Hey, daddy, sina school fee," na uanze kupiga nduru. Sasa ashakukujia wewe ndio solution.
Wewe ushaanza kulia vile gava inanyanyasa watu.
Wewe ndio solution. Sasa ukishaanza kumwambia, lakini sasa nashangaa kama huyu ndo anafaa ku sort problems zangu, nasaidika aje?
Na hii serikali sahi. So itabidi sasa wanaume wa pull up socks zao wakae kama wanaume sasa.
Na wanaume actually wameanza ku pull up. Ukianza kuona ati wanaume waendi club, wanaume waendi nini, it's because wamerealize, wait, hizi vitu hazitusaidia as men. Tulikuwa tunafaa kupatane mahali, tuchome nyama yetu, tuongee, tupige story, tucheke. Unajua saa zingine zamani unakuanga na shida mob. Kama niliona huyu msee akilia vitu zime auctioniwa, which is sad.
Za kwa auction.
But the moment you go see, unaenda kukaa na your fellow man, mpige story, unagundua, hey, kumbe mimi sina shida.
Yeah.
Ama una find ka solution, anakwambia, ah, auctioneers fanya hivi, waambie wakupatie another 14 days. Hii 14 days we jipange.
Eh, anza kuwalipa hata mdogo mdogo sasa.
Anza kuwalipa mdogo mdogo, mimi naonanga wanaume tulijengwa kufind solution, si kulialia sana.
Yeah.
Hata mwanaume kulia, nasikia mtu akisema wanaume walie. Sasa tunalia nini?
So vile hata unasema kwa kulia, na siku hizi hata the appearance unapata ya mwanaume ni kama ya dem. Semi about maumbile, but unaweza pata sasa unapata
Hata energy ana give.
energy ana give, and then pia bado utapata anaweka study, Hard utapata.
Bas. Ama anaogopa hard conversations.
Anashuka.
Unajua kuna pia wanaume wanaogopanga very hard.
Aya manzi siasa si yangu. Ball si yangu.
Sasa mwanaume anakuambia, mi manze unajua mimi si msee wa siasa. But unashangaa siasa ina affect life yetu. Unakataje kuongelea?
Na ni wewe ndio leader wa mali unatoka. Wewe ndio
Ngoja kwanza nikuulize. Sifuna ama Jalango, nani anakula senator?
Side yangu. Side yangu mimi sijui. So unajua mimi ni mtu wa UDA. Mimi ni mtu wa UDA, so naangalia hata kwa chama.
But unaona ni conversations wanaume wanafaa kuhave. Wanaume tunafaa kuwa tunabonga hizi vitu.
Lakini wewe huoni nani asetiwa hapo?
Nani?
Sifuna.
Sifuna anasetiwa hapo na ataingia kwa mtego. But ya ukweli ukweli, as Nairobians pia tutakuwa jokers tukipanga lane tunaenda kuvotia Jalango as a senator.
Kwa nini na Jalango amefanya kazi Lang'ata?
Kazi gani?
Sinaonanga kipost pale ameweka picha, amejenga barabara, security, wala vijana walikuwa wanaibia watu.
Kazi gani? Kazi gani? Sawa tu, kazi gani? Ah. Jalango amekimbia Lang'ata kwa sababu anajua hawezani na Abbas.
So kumaanisha wewe pia ni mtu wa basi.
Mi si mtu Abbas, si ni fact tu. Abbas amekuwa akifanya groundwork yake for the last 3 years. Jalango alipiga hesabu akasema, hii sitaweza.
Na sasa huko unadhani ataweza?
Wapi? Senator.
Eh.
Unajua
Juu nilikuwa na feel Lang'ata ni kama ni ndogo kushinda Nairobi mzima.
Lang'ata ni ndogo. Basi unajua hapa anakam Nairobi. Alafu unajua Jalango ni mtu amekuwa kwa media. Ako na hiyo charisma.
Yeah.
Nini nini acheke sana, unashangaa unacheka nini?
Acheke nini?
Cheka nini bana? Senator is a senator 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 ni role kubwa.
Usiulize, pia usiulize nacheka nini, lakini sikuwa na expect hiyo kukam. Juu si ni nature yake, amefurahi tu.
Hapana. Senator, we ni mtu wa kukeep governor in check.
Yeah. And then the laws nini haya vitu hivyo.
Unataka kutuambia utakuwa unaambia senator nini governor, now we are gathered here to, we wacha.
Hiyo ni time anafanya kiti. Wewe mwenyewe Jona Jalango kama anafanya politics.
Hapana, hapana. Gani?
Ala tu akikimbia nao hao watu wake kwa barabara.
Ona, Jalango alishinda MP Lang'ata because he was a darling of the media at that particular time. Ule Jalango wa TV, ule Jalango wa nini? But sasa ashakuwa kwa politics. Ashakuwa ndani. Asimame tena post nyingine.
Si senator.
Akule wapi?
Kama vile watu wanasema ati anaingia na UDA. Ngoja tutaona.
Akule wapi?
Si tutampea.
Ah.
Kijana amekuwa akifanya tu kazi yake anafanya, hata si amemobilize hadi nani do za hizo event zake kusaidia watu. So kazi ya du bado anafanya tu za yako anadu.
The only person mwenye ako guaranteed na kurudi ni Ruto.
Ni vile
That is the only person. The only person ako guaranteed na kurudi a second time ni Ruto. Na ni kwa sababu baba yuko. That is the only person ako guaranteed.
Mbona anasema about baba?
Baba angekuwa na option ya akisema huyu ni huyu. But angalia nani mwingine anaweza patia Ruto challenge.
Kwani utambui wakina Wamunyoro?
Una campaign mali moja 24/7 ba. Gachagua anashindanga Mount Kenya 24/7.
Sijaifikiria hivyo.
Umemwona wapi tena?
But anaenda Kakamega once once.
Kufanya nini? Si kwa church.
Alienda si kwa rally.
Si kwa rally.
Si kwa rally by the way. Kalonzo, but remember saizi watu wana prefer Uhuru over Ruto.
Nani Uhuru?
Wakijaribu kuangalia chenye alifanya, chenye Uhuru amefanya.
Unajua mtu ako na akili zake vizuri, ukisikia akisema ana prefer Uhuru, huyo ni mtu tunafaa kuchukua tu kiboko tumlalishe chini tumnyoroshe. Uhuru aliacha hii country at a very bad place. Uhuru alituacha na shida mingi sana. Yani Uhuru aliharibu tu hii nchi. Uhuru was just bad news. Uhuru hata ndo one of those president tunafanya tumdelete from being a president. Tusemange tu huyo na kuanga president wetu juu alituacha pabaya kabisa.
Moja tu ukisema hivyo hata alitocha pabaya, unafanya sana ingia deep into politics. Uhuru kuna rally anafaa kudo mountain yenye ana mobilize Gen Zs. Na wanamchukua kama guardian.
Sasa sikia.
A certain angel mwenye anakuja kuwa deliver.
Unajua shida inakuanga ni au politicians wote they are just evil. Sasa tunaanza kuangalia lesser evil ni nani. At this particular time tunadanganywa Ruto is much evil, but unaona kwa ukweli tu Lala, Ruto has been doing work.
Si basi Maraga.
Ruto has been working.
Shaki, umesikia?
Ruto has been working.
Huyo msee hataki Ruto sana juu ya kulingana na demonstration ilifanyika.
Demonstration was just emotional. Ni tu venye atakaye mkubali pia as a country. Ni alafu ilikuwa na come back from ilikuwa ndio ameanza tu presidency. Tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii before tujue Aya, whether we like it or not, taxes lazima ziraisiwe.
Nini?
Mi si advocate for Ruto, by the way.
Hiyo ni kusaidia wananchi ya.
And then nilikam kurealize hata hiyo Gen Z protest, most of us even didn't read that thing. We didn't read it.
Walikuwa na shwa wanaenda tu.
Wase tu kuna nini?
Influence.
Sha, kuna nini? Kitu itatent tu image ya Ruto ni the amount of people that died during the protest. Hiyo naye itamfuata milele. Hiyo ni responsibility yake whether he likes it or not.
Hiyo ni true.
Hiyo itakwanga naye milele. But yeye ndo the only person aka guaranteed for receipt. Sema yeye na nani Kindiki.
Ya Kindiki. Yeah. Collab yao ni poa, but si fununu iko ati hata Kindiki hataenda naye.
Nani mwingine?
Nyoro.
Tupige tu saizi tu nini hesabu, nani mwingine anaweza toa Kindiki hapo?
Ndindi Nyoro. Si unaona aliambiwa kama kazi yake ni poa, wanasema hivyo na watu wa kwao.
Hawezi.
Kazi ni poa lakini shida ni chama. Juu yeye bado hajasema, haja defect akaseme mimi nimetoka UDA.
Lakini mtu anasifingi politician kwa kujenga shule. Unajua watu wananishangazanga sana. Ati unajua ametujengea shule,
Ame reduce nini school fee?
ai. Sio ni pesa yako. Ulikuwa unataka ifanye nini? Si inafaa kufanya hiyo.
Na kuna watu wengine wako kwa hiyo position hawafanyi the same thing.
No, sifai kukusifu Lala, surely. Nafaa kuklapia butterfly for flying.
Na sio
Sio ndo kazi ya wings yake.
hata hiyo ndo kazi yake, lakini wewe mwenyewe umechukua hapo example ya Bas na Jalango.
Nimesema Abbas amefanya groundwork ya kumobilize voters.
Oh, kuongea na watu kwa convince ya hiyo ni tofauti.
Si ati kuna kitu amefanya maana. Na pia kuna kitu atafanya maana.
Lakini atashinda.
Atashinda tu.
Unaonyesha feel kuna kitu atafanya maana lakini atashinda.
Unaona Lang'ata imekuwa na shida moja na haijaisortiwa from Korea sijui nani, maji.
Juu asha convince watu.
Maji haijaisortiwa Lang'ata. Ukienda hata sahii Lang'ata utaona tu magari na unashangaa kwani maji kwa kunanga 24/7.
Malori, malori, malori.
So tulikuwa tunasema nani deputy president? Kindiki all the way.
Wacha tuongoje tuone, cause mimi naye ni team yellow, labda kama change the color
Kindiki all the way. Kindiki all the way. Baba angekuwa live, Wanga ange stand chance.
kwa wakinegotiate.
But now baba yuko alive. Sahii ODM ndo ina beg. Hii keki iko wapi tukule? Unajua ODM ilikuwa ina begiwanga na keki. But saizi ODM ndo ina beg bana. Si tuko hapa bana.
Watu hawako, watu nini. Ragot, umenipeleka kwa siasa sana.
Ah, tutoke huko, tutoke huko basi, tutoke huko.
So tutoke huko. Ulikuwa unafanyanga ma street
Interviews.
street interviews. Nani umewai interview ka feel?
Nauliza. Nimeinterview wase wengi bana.
Najua umeinterview wengi. But kuna yule mtu wangu na interview hadi una feel manze leo na nimefeel nime interview.
Kuna business summit nishaienda kufanya interviews. Ilikuwa Panari Hotel or something. Nikapata CEO wa kampuni fulani hapo wanatengeneza masola nini nini. Manze nilikaa mse kama 30 minutes interview tu. Eish. Knowledge bana. Huo mse knowledge, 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 knowledge. Alafu akimaliza akaniambia, and on top of it, avoid women. For you to be successful as I am. Hivyo ndo aliniambia, sasa sijui. But ilikuwa na so much knowledge. But nime interview Abel Mutua. Hiyo timu yote ya Philip nime interview. Nime interview Chris Martin. Chris Martin akiwa Kenya nilim interview na ilikuwa moment fiti sana. Nime interview Bayambi. Unajua Bayambi?
Baby, yeah.
I give you like ta ta.
Yeah, I know.
Nimemuinterview. Nime interview wase kadhaa, ni wengi hata sasa akili yangu imeenda shwa.
Saizi zime evaporate. Lakini mtu wa CEO ndo anasema this was the lightning moment.
But ili stand out, ili stand out. Juu one of those things alikuwa na insist ni you need discipline to succeed in any part of your life. Yani alikuwa sema without discipline we wacha, unajidanganya.
Alafu kumaanisha alikuwa mwanaume akakwambia avoid women.
Akaniambia on top of it ameoa, alikuwa ameoa for 28 years.
Haukumuuliza kama oa. Na wewe anakuambia uavoid na bado hujaoa.
Women, like usikuwe na mpango mingi wanawake.
Oh, ukae na mmoja.
Kaa tu na mmoja ama wawili. Okay, ukienda sana watatu ama wanne. But kitu ya maana ni aliniambia ni avoid, but knowledge ya msee ni bamba.
There is
Juu ni msee anaenda job daily 5 in the morning, anajituma na ni billionaire. Ako do. Ushaona wale wasee wananuka hadi do.
Yeah, uko hata appearance inakanga tu.
Appearance tu, alafu alikuwa mhumble.
Marashi nini.
Na hata ilinifundisha, by the way, wako na do ndo wananga maringo. Hawa watu wana do na wameshika, wao ndo tu wanasumbuanga during it. Ay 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 ay. Wasi wako na do yao vizuri.
Unajua, sasa hivi wakumbuka ka meme fulani ilikuwa nasema mabilionea wa majuu wengi wao wananga vitambi.
Bas.
Lakini si huku tu Kenya tu mtu anaanza tu kitu kama 80,000, 70,000, kitambi inaanza kukaa.
Eh, ni hivyo, ni hivyo.
Kitambi inaanza kukaa.
The same way ukifind mtu na mabling mingi na manini, huo ni maskini.
Msanii.
Acha hata si hata msanii, hata huo ni maskini tu. Ni nini unataka kuprove?
Yo. Wakina Basta wanavaa nyororo mingi huko juu.
Ni nini? Ni nini unataka kuprove?
Si usanii, craft yake.
Gani? Wewe ushaona mwenye Facebook?
Yeah.
Ushaona Elon Musk?
Yeah.
Umeona kina Obama?
Yeah.
Ah, Ruto ni bilionea. Angalia Uhuru. Wako na do.
So unaona watu mnanitia. So unitia kina nani?
Jirongo, the late Jirongo.
Jirongo kwa na pete lakini.
Eh, but si overdo.
But unajua kulingana na field yenye wako ni tofauti. So unajua kuja kwa sasa kwa field ya usanii. Nikienda majuu watu wa hip hop wenye wako na do wanavanga hizo machain big big.
Inakwanga ni face. Ukiangalia vizuri.
Nje.
Hata sahii Jay-Z ajivai hivyo.
Jizeta kutoka kitambo yako anavaa ma bling bling.
Nakwambia mtoto ako na pesa legit. Juu ukiwa na pesa tu yako vizuri, unataka kuspend 1 million kwa kitu ya shingo kweli kweli?
Drake.
Ah.
Drake. Na ni legit.
Ah.
Na ni legit na ni poa. So I think ni personality ya msee akiangalia hata kujibrand hivi ajaze tu shingo kama mbwa imevaa manyororo.
Tuseme pia tu personality.
Iko sawa. Hiyo ndio
Tuseme personality, but ukiangalia watu wako na pesa vizuri. Kwa Wajaluo wanasema pesa oluoro koko. Pesa ipendi hata ijisifu sana.
kelele.
Unaona tu nani ako nayo?
Saizi kuna movement.
Nani ako nayo? Si hata mimi ukiniangalia unaona tu Ragot ako nayo.
Saizi wewe labda inaweza tuko na do ni vile umenyoa. Juu niliambiwa watu wako na do hawana time ya kuchana nywele sijui nini na vitu zile.
Unasumbuka sana ya nini?
Shaoga shasha kama jitoa toa.
Unasumbuka sana ya nini? Unasumbuka sana ya nini?
Masla ndo ataweka malocks.
Pole pole tu.
Manini vitu kama hizo. So Ragot, ni unaweza ambia wase tukimalizia?
Tukimalizia discipline. Discipline, discipline, discipline ni kitu tu muhimu. Na discipline inaanza na wewe mwenyewe kujinyima. Wewe mwenyewe ujiambie no, na discipline ni kuheshimu time ya wasee. Nimekama hivi mapema. Tuliagree 12:30, I think by 12:15 nilikuwa nishafika. I think discipline ni ujiheshimu na msee akuheshimu. Si unachukua tu kila kitu na kila mtu.
Kwa zingine unapiga X.
Ah, kuna zingine hata kuna deal zingine tu za msanii unasemanga tu hii achana nayo.
Ningefanya lakini zero budget
Si hata zero budget. Ah, wasanii fanya zero budget. By the way, the best way ya ku showcase your talent ni hizo zero budget. Sorry. Zero budget si ufanya wewe unapatiana tu your best, but kuna zingine unaona hii ni madharau.
natumika.
Mtu anakuambia wewe sasa nakupatia pesa yote ya nini wewe? Si unakuja hapa kurukaruka upige kelele, chukua hii uende.
Already ashachukua kazi yako kama kitu ya upuzi.
So nasema tu hii easy.
Yeah, sitaki.
Mimi I'm big on discipline. Just jidiscipline wewe mwenyewe, jua ni nini unataka and then go after it, man.
Okay.
Anything is possible.
The Greatest Showman.
Ever.
Kila platform.
Kila Ragot tu mali yote ukisearch Ragot.
Ragot Ragot. Lakini sasa ishafika kwa stage The Greatest.
Oh, ni characters. As a director, I believe in characters. Mi ukiniona stage, mi ni showman. Ukiniona acting, mi ni hiyo character na act. Ukikam business, mi ni Ragot. Okay. I just believe in characters.
Oh, that's why. But umesema ulienda gym ja hiyo jo. Lazima ufanyange hivi kama una MC.
Hiyo ni character. Yeah.
Mazee, tupatane tena kwa the next episode. Nilikuwa na kijana wenyu Ragot na mimi ni Stivo Lalla.
Oh, hujasema umse hii yogurt yake inaitwaje? Magic Mike.
Magic Mike.
Yeah, sawa, mkunywe Magic Mike. Ah, sawa.
Ni natural by the way.
Yes.
Tuko na coffee flavor, tuko na mango flavor, tuko na strawberry flavor, and then kwa wale wajanja kama wakina Scar, wakina Virusi, tuko pia na hiyo ingine ile special. Unaweza purchase manze, tutaweka hapo namba hapo chini, alafu unaweza zipata. Thanks manze kwa kuwatch. Subscribe, share, comment pia.
Nice.
Unajua a good show